Zari The Bosslady amesitisha kufanya kazi na Divine Resort and Spa ya huko nchini Uganda, na hii ni kutokana na mpiga picha wa resort hii kuposti katika akaunti yake ya Instagram, bila shaka mitandao ya kijamii, picha ambazo yeye Zari hakuzipitisha, na inaonekana ni picha intimate na mpenzi wake Shakib. Kupitia Insta story ameshare hii hapa barua ya kukatishwa kwa mkataba huo, termination of contract, ambapo imeandikwa na meneja wake Gaston Anton wa kampuni ya 8 Track Group, ambapo ameandika 8 Track Group terminates the agreement with Divine Resort and Spa signed on the 17th of October 2022 due to the photographer breaching one of the clauses, ambayo inasema photos and videos to be used will need to be approved by Zari. Sasa inanichekesha hii kwa sababu huu mkataba umesainiwa juzi tu tarehe 17, alafu ukavunjwa kesho yake, kwa sababu tarehe 17 wanasema ndio walisaini mkataba na Divine Resort and Spa, tarehe 18 termination of contract. Na hii ni kwa sababu wamekiuka kile kipengele ambacho kinasema kwamba picha na video zitakazotumika na Zari zinatakiwa ziidhinishwe, zipitishwe na Zari mwenyewe, approve Zari kwamba hii hapa post, hii hapa post. The photographer has posted photos of Zari before her approval. Mpiga picha wa hii Divine Resort and Spa kaposti picha kwa kujiamlia mwenyewe pasipo Zari kuzipitisha. Zari will therefore no longer be binded by the contract and will not be tagging Divine Resort and Spa on any of her social media posts. Kwa hiyo waliingia mkataba bila shaka ambapo watapiga picha labda kwenye hiyo resort halafu wamemlipa, lakini sasa kutokana na hili kosa Zari hatofanya hicho tena. Divine Resort and Spa will also not be permitted to use Zari's photos on their pages slash websites. The photographer from Divine Resort and Spa will delete all photos on their system of Zari, as well as any photos they may have sent to other bloggers. Hapa anasema kwamba hawa jamaa hawataruhusiwa kutumia picha za Zari kwenye peji zao na kwenye tovuti. Na huyu mpiga picha wa Divine Resort and Spa anatakiwa afute picha zote za Zari katika mfumo wao wote, na vile vile kama amezituma sehemu labda kwa mabloggers, sasa sijui atazifuta vipi, maana zishaenda hizo, na zingine ndo tumeziona hizo zimesambaa mtandaoni. Bila shaka ni zile ambazo yuko na Shakibu amekumbatiana hivi kwenye swimming pool, nadhani ndo hizo picha ambazo wao hawakuridhia zipostiwe. Failure to adhere to the above will require the team to proceed with legal action and compensation. Kwamba kama msipofanya hayo ya juu tuliyosema, basi timu itaenda mbele zaidi kwa kuchukua hatua za kisheria na kutaka fidia. A-Track Group representative ambayo imesainiwa na Gaston Anton, huyu ni manager wa Zari The Bosslady. Sasa kama hiyo haitoshi, Zari aliweka hizo video kwenye Instagram akielezea jambo hili na kusikitishwa na huyu mpiga picha kupiga hizi picha alafu akazipost mwenyewe kwenye peji yake, labda akidhania unajua atapata likes, atapata followers wengi na vitu kama hivyo. Zari hajapenda kwa sababu anasema picha zingine ni za faragha sana, kama hizi ambazo zimesambaa, bila shaka ni picha fulani hivi ambazo hawajapenda sababu zilikuwa very intimate. Msikie mwenyewe hapa akielezea hii na jinsi ambavyo amechukia.
Good morning, good morning. So apparently the socials have been busy with some pictures, of me and my boyfriend on a vacation. Some of them are beautiful, some of them are a little bit PG-18. There was an agreement between myself and the resort spa that I was visiting, and there was a MOU in place. But the photographer who took the pictures, because he's a blogger, he's got his own page, he felt like, I needed to post this. I want to be the one breaking the news. I want to be the one, you know, I want to be the one releasing the photos first, A, B, C, D, and all that stuff. Things just went the wrong way. Some of the photos were not supposed to be posted. But you know, anything for likes, I don't even know what to say right now. Professionally, as a photographer, if you've been called out by a client, to deliver service, you are hired to come and take photos. Those photos are not your photos. Those photos belong to the client Who hired you, paid you to come and take the photos. They are not your photos. Your job is to take the pictures and give them to the client, because the client knows why they are taking those photos, why, I mean, what's the use of the photos and all that. You breach literally contract when you decide to take pictures and turn around and make them your own, just because now you feel like I need to have this on my page, it's going to be good for my blogging. It is so professionally wrong, and that is exactly what happened here. Those photos, what is his name again? Devane, they were not yours. Okay, they were not yours. You all know, we have pictures that are just meant to be for the gallery. They just for my gallery. I love to look at them. I'm like, oh, we did this. Oh, we went here. Oh my God, did you try to kiss my butt? Oh, those are my personal, personal pictures that I took, and they were meant to be for my gallery, not for the socials. Okay? As a photographer, for you to take such pictures and you feel like you just want to display them for whatever reasons that it is, it is so wrong on so many levels. I know all parties apologized and everything, but the thing is, right now the damage has been done. Nammwe mukimanyi mulimu ebintu ebifaananyi by'okuba bino nga byakufiira mu gallery, nga birina okufiira mu gallery. Naye gwe n'okuba ebifaananyi bakuwadde mulimu kuba ebifaananyi obiwe client asalewo, okitegeera? Simanyi lwaki oba opapa nnyo nnyo nti gwayagala okusooka okureleasinga story.